Hatimaye mwili wa nguli wa siasa, mwanadiplomasia aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi, Bernard Camillus Membe umehifadhiwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwao Rondo, kata ya Chiponda mkoani Lindi. Watu wengi kutoka maeneo tofauti pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na viongozi wengine wamehudhuria mazishi hayo. Faida Online TV alikuwa nyuma katika kufuatilia kila jambo kutoka kijiji cha Rondo mkoani Lindi. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Hakika Mheshimiwa Membe alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Nami nakiri kuwa ni mmoja kati ya wengi walionufaika na busara zake na utumishi uliotukuka wakati wote akiwa mtumishi. Ndugu waombolezaji, leo hii kwa huzuni nyingi tunapomsindikiza kaka yetu, baba yetu na mzee wetu katika nyumba yake ya milele, tutatumia muda huu kutafakari mambo mengi mema aliyoyafanya na namna nzuri ya kuenzi, kuyadumisha yale yote aliyoyafanya.
Pamoja na kustaafu kwake, nyumba ile aliacha mlango wazi kwa wanamtama kwenda kumuona. Sio mbunge tena, wanamuona, ananiita pale, ananiambia mdogo wangu, kuna jambo haliko sawa, fanya moja mbili tatu. Mambo mawili aliniambia hapa Chiponda Rondo. Aliniita pale akaniambia, mdogo wangu, nastaafu, tarafa ya Rondo haina umeme, natamani niuone umeme nikiwa hai.
Katika mimi nilifanya naye kazi ya waziri wa mambo ya nje ilipohusu maslahi ya Tanzania, alikuwa hana mzaha naye. Wakati huo unaona anakuwa mkali, anambia Bernard, unaona alikuwa mkali sana, mzee wewe waache kidogo tuhangaike nao wao.
Tunatoa pole sana kwa Wanarondo, tunatoa pole sana kwa Wanalindi na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Membe ni aina ya kiongozi ambaye sisi kwa maana ya Wanaruangwa tunamzungumzia kama aina ya kiongozi ambaye anajaa mambo mengi ndani ya mtu mmoja. Kama ambavyo watu wengi wanamuelezea Mheshimiwa Membe, unazungumzia mwanasiasa, unazungumzia nguli wa demokrasia, unazungumzia mwanadiplomasia, unazungumzia kiongozi, unazungumzia mtaalamu wa siasa.
Hakika pengo la marehemu Bernard Camillus Membe kamwe halitazibika. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Kutoka kwenye kijiji hiki cha Rondo, kata ya Chiponda mkoani Lindi, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.